Yes bana, karibu sana mtazamaji wa VOT Media, tuko na exclusive interview na mwanetu kutoka BBC, Boom Bap Clinic all the way from jijini Dar es Salaam pale Black Ninja. Mambo ni aje kaka?
Oi, kama kawa bwana.
Unyama sana.
Amani sana.
Au sio? Black Ninja ni mwanetu ambaye ana vitu vingi vingi sana, ni producer wa hip hop, amebezi sana kwenye boom bap, lakini pia ni mwalimu wa muziki. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kuzungumza naye sana sana kuhusiana na hip hop kwa ujumla na nini hasa ambacho kimemleta hapa Mwanza. Karibu sana kuwa na sisi mwanzo mpaka mwisho. Ase Ninja, karibu sana mwanangu.
Nashukuru sana kwa kuwa hapa kwa sababu ndo awamu ya pili hii hapa.
Yeah.
Nashukuru kwa VOT na kwako pia kwa kuendelea kutuunganisha kwa sababu umekuwa ni sehemu ya kuunganisha wana hip hop wengi.
Yeah man.
Kwa hiyo nashukuru sana kuwa hapa.
Bana, karibu sana. Last time ulivyokuja ilikuwa ni competition kumtafuta mdundishaji bora. Kimwanza Mwanza pia tuliifanya pale Nganza kwa Voko.
Yeah, sure.
Tukampata mdundishaji kwa upande wa Mwanza. Ilitakiwa aende Morogoro, eh?
Haitakiwa ende da.
Aende Dar es Salaam.
Na ilikuwa hivyo like, 1 2 3 tukamaliza hicho kipengele. Kwa hiyo tulitoa na vyeti kwa hao ma producer waliodundisha katika Boom Bap Club ile season ya pili.
Okay. Na mbali na vyeti ambavyo walipewa, kingine nini hasa ambacho labda mtu alikipata kwa kushiriki ile competition?
Kwa mshindi wa kwanza kwa vitu ambavyo tulikuwa tumeahidi na nakumbuka tulivitoa, ilikuwa ni maiki, ilikuwa ni pamoja na kusoma na nili certificate ya music production pale chuoni Action Music Academy, na mtu ni kweli alikuwa hivyo, alisoma pale mpaka akamaliza, na nafasi ya kuhudhuria walipata hivyo vyeti tu na connection ndogo mbili tatu za kwamba bwana, namna gani unaweza ukaendelea kufanya masuala ya kimuziki.
Yeah. Yeah. Okay. Ile ilikuwa ni hatua moja kwao. Pengine mna make follow up kuwasiliana nao kujua nini ambacho wanaendelea nacho.
Kwa sababu tuna group, unajua tunavyokuwa tunakuja kwenye mikoa tofauti, maana yake tunakuwa tunachukua contact za kila producer na washiriki wa Boom Bap Club.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo wale walioshiriki awamu ya kwanza namba zao tunazo, tukaweka kwenye group la Boom Bap Club na Action Music Academy. Kwa hiyo wana update zote, bwana, hapa sasa hivi ni hivi, hapa ni hivi, hapa ni vile.
Pengine mtu anaweza kawa anajiuliza tu Black Ninja kila mwaka anakuwa anazunguka, focus hasa ni nini Boom Bap Clinic pamoja na Hakuna Matata Entertainment? Yaani nini hasa ambacho mmeadhimia labda kwa kipindi cha miaka kadhaa? Tumeona msimu uliopita ilikuwa kutafuta competition yao. Sasa hivi umekuja na seminar ya hip hop ambapo inawajumuisha wote sasa, wadundishaji pamoja na watu ambao wana rap, si ndio? Na pamoja na watu tu ambao wanaishi hip hop, si ndio? Focus ni nini kwa nyinyi sasa BBC pamoja na Hakuna Matata Entertainment? Mnataka nini hapa Bongo?
Sio tu kibongo, kwa sababu hip hop ni universal, yani kwamba dunia nzima tunaunganishwa na utamaduni.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tunachokifanya sisi ni kwamba watu wapate elimu ya utamaduni wa hip hop.
Definitely. Yeah. Yeah.
Unajua elimu ya utamaduni wa hip hop kitanzania bado changamoto. Watu wengi na haswa haswa kaka zetu walikopi huu utamaduni bila kuutambua.
Yeah.
Kwa hiyo katika kitabu changu bado sijatoa, kuna theory moja napenda kuiongea kwamba tuna the what we know society na the what we see society.
Yeah.
Sasa the what we see society ndo kile kizazi cha kwanza cha kaka zetu ambao walitazama kwamba kumbe hip hop kuvaa mashati makubwa, kufuga mandevu kama hivi, kuwa gangster, labda hivi kama ninavyoenda Arusha watu wanakuambia hip hop
Bonge la buti. Kuvaa machata machata nini?
vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu wengi walijua hip hop ndo hiyo. Kwa hiyo hata kaka zetu walivyozidi kukua na wao wakaamini hivyo, kwa hiyo hakuwa na ile generation kwamba gain ambayo watu wanaipata kwamba huyu mtoto anayekuja na anapomsikiliza mtu fulani anajua haya hip hop kumbe ni maisha, alafu na rap ni kile ambacho unakuwa unakideliver katika jamii.
Yeah.
Kwa kuna kwenye hip hop kumbe kuna DJ, kuna graffiti na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi tunachokifanya sasa ni kwamba tunataka tufundishe kizazi ambacho kitatambua utamaduni wa hip hop. Ndio hiyo hapo naoizungumzia theory ya pili, the what we know society, kwamba tunajua nini maana utamaduni wetu, sio tunaona utamaduni wetu uko vipi.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ndo zima kuu, kwamba tunataka tutengeneze kizazi ambacho kina ufahamu na utamaduni wa hip hop.
Kwa maelezo yako sasa Ninja ambayo umeyatoa, unataka kusema kwamba tumepitishwa pitishwa katika mienendo ambayo labda pengine hatukuwa sahihi sana kwa jinsi ambavyo tumeishi hip hop kibongo bongo, kwa jinsi brothers ambavyo walikop kutoka mbele, au sio, waliisi society hawakuijua moja kwa moja, inatakiwa wangeijua. Kwa hiyo yani tuseme kwamba Tulibugi kwa namna moja ama nyingine jinsi tulivyopitishwa, Walibugi wao.
Asio wewe, manake walibugi wale. Manake tunasema
Sasa si tumemezeshwa mpaka sisi sasa, ndio maana nyinyi mnakuja na semina.
na mimi nipo, kuna naweza nikasema kwamba kipindi wapo na mimi nilikuwepo, lakini mimi nilijua hip hop, si ndio?
Okay? Yeah.
Sasa kuna sio kwamba wote hawajui maana ya hip hop. Unajua kuna mtu anaweza kukwambia bwana Tanzania labda hip hop iko sehemu fulani, unakuwa ni uongo. Kuna watu wako, lakini huenda mimi na wewe hatujui, lakini kuna mabraza ambao hawachani, hawafanyi chochote, ni wasikilizaji ila wanaofahamu na utamaduni wa hip hop.
Yeah.
Kwa hiyo wale ambao tuliwaona kama mabalozi wa utamaduni, wengi walichukua tu hii kacha bila kuijua inakuwaje, umeona.
Oh yeah.
Kwa hiyo hili ndo lilikuwa tatizo kubwa ambalo lilileta madhara katika utamaduni wa hip hop, kwamba kaka zetu hawakuwa na elimu ya utamaduni wa hip hop, ila walikuwa na macho walioyaona mapema juu ya kwamba Wu-Tang walikuwa wanavaa hivi, Wu-Tang walifanya 1 2 3, kwa vitu kama vile pale, kwa ndo vilipelekea hayo madhara.
Yeah. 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 Okay. Sawa sawa Black Ninja, tupo na wewe hapa na tutahakikisha kwamba watu wana nani. Kitabu hicho ambacho umesema unakiandaa bado kijatoka, kitaitwaje labda sasa?
Hicho ni Sampling Soul Notation Volume 1 ambayo ni yani masuala ya kimuziki, si ndio? Inazungumzia namna gani sasa unaweza ukatayarisha aina hii ya boom baps. Unajua kuna aina, kuna watu wana, kuna tunasema tuna vitabu vya music notation ambavyo unatakiwa upige mziki nini, lakini hatukuwa na kitabu ambacho kinaonesha namna gani unaweza kaandaa boom baps. Yani ukampa mtu kwamba hapa sasa wewe ni mpiga vyombo, boom baps inapigwa hivi, unaweza kupiga hivi. Kwa hiyo ndo imekaa hivyo.
Yeah.
Akijajikita na history ya hip hop na nini na nini, no, ni soul music notation. Ni masuala namna gani unaweza kutengeneza boom baps.
Okay, sawa. Kabla hatujaendelea na story za nyuma kidogo, hebu tupige story kwanza kuhusiana na hichi ambacho kimekuleta sasa Mwanza. Kwa hii tuseme kwamba msimu wa pili, semina ya hip hop. Semina ya hip hop itafanyika tarehe 25, tarehe 24 siku ya Ijumaa.
24 ambayo ni Ijumaa.
Okay. Katika hiyo semina nini hasa ambacho watu watarajie sasa kukiona pale? Last time tuliona ma producer wakishindana kutengeneza beat kwa ilikuwa ni dakika 5
Ilikuwa ni dakika 5. Tulianza dakika 10 tukawapa dakika 5 ndio tukawa tumefanya.
eh? Sasa kwa hii hapo Ijumaa ambayo inakuja itakuwaje kwaje na itafanyikaje hiyo semina na
Okay, hii semina tutafanya show off, yani tutaonesha watu watachana. Ndio maana sasa hivi tunawahitaji wachenguaji pia, yani kwamba mchenguaji aje naye pia achane ili tu observe, yani tuone matatizo yake alafu tutoe muafaka kwamba bwana kuna 1 2 3 4 5 inabidi uweke sawa. Kwa hiyo sio ile kwamba moja kwa moja unaanza kuwafundisha watu bila kuona walichonacho.
Yeah.
Unaweza ukawa unawafundisha kumbe wako vizuri.
Unakijua hicho.
Kwa hiyo tunataka tu watu wenyewe waongee kwanza, yeye anaelewa nini, tutashare idea kwamba bwana wewe unaelewa nini maana ya hip hop, ndivyo ambavyo tunavyoioperate. Wewe unaelewa nini maana ya hip hop, hebu chana, mchanaji atachana, maproducer wataokuwepo wataotakiwa kufanya kama kufanya watafanya kidogo. Kwa hiyo hapo ndipo ndo tutakuja kuzungumza kwamba bwana hivyo unavyoelewa kuhusu hip hop si hivyo, kwa sababu tayari hip hop iko hivi, kila kitu kipo documented. Umeona juu ya hip hop, sio issue ya kwamba watu fulani wanasema hip hop ni hivi, watu hip hop ipo inajieleza.
Okay.
Kwa hiyo kila kitu kipo documented.
Sawa sawa. Kwa hiyo na mbali na kusema kwamba mtu atakuja pale ataipata semina, kuna kitu ambacho ataondoka nacho hakuwa nacho, si ndio? Vipi kuhusiana na yeye, awards gani ambazo atazipata? Maybe labda kuna chochote ambacho kimeandaliwa na BBC pamoja na Hakuna Matata Entertainment, kwenda kwa wale wahudhuriaji.
Sasa hivi ni maarifa. Kwa sababu tunapozungumzia semina tunakuwa hatuna zawadi tena ya kumpa. Yaani mwalimu anapokaa anapoanza kufundisha watu darasani, zawadi anayokupa ni maarifa, ni yale ni kitu anachokitoa kinachokuja kichwani kwako.
Ile knowledge, yeah.
Kwa hiyo mimi nakutengenezea mbolea katika ubongo wako ili sasa uweze kujua vitu vingi.
Yeah.
Yaani ukiwa na vitu vingi pia unaweza ukasimama ukasema kumbe hip hop ni hivi, alafu natakiwa nifanye hivi, natakiwa niandike hivi, natakiwa nipite hivi.
Yeah.
Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho tumekiandaa sasa hivi. Kwa hiyo elimu ndo kitu cha msingi. Tungebaki kuwa wakina Duke wale wale kama tusingefundisha hizi semina. Wakina Duke wangebaki wale wale, wakina Pala wangebaki wale wale. Ndio maana tuna dedicate hizi semina kwa majina ya maproducer na aina yao ya ukataji. Kwamba semina ya Mwanza ni Pala edition, kwamba kwa nini Pala? Ni kwamba Pala ana kitu tofauti ambacho maproducer wengine hawana.
Hawana.
Pala identity yake katika musical ni kwamba anatumia Tunasema Tanzania music hii hapa sample, anaweza akaiflip katika huku kukata akafanya hivi akatoa.
Yeah.
Ndo Pala ndo kama mwanzilishi wa kwanza wa hivi vitu. Kwa hiyo ndo maana tumeidedicate hiyo sound kwamba tuwaoneshe watu namna gani unaweza ukafanya.
Hicho nachokizungumza ni kwa mfano wimbo wa Mwalimu Nash Mapendo. Kile alichokifanya kuchukua sauti ya Marijani Rajabu kama sikosei, si ndio? Ni kitu kama kile. Kwamba kumix mistari ya Mwalimu Nash katika biti ambalo amelitengeneza lenye kiki za boom bap, lakini kwa vionjo fulani vya mziki wa kitambo ambao ulifanyika.
Yeah. Kile kinachofanyika pale ni kwamba unajua boom baps inategemea sampuli.
Yeah.
Kwa sampuli ni ile nyimbo ambayo tayari ilishakamilika. Sasa sampuli ni sauti yoyote ile ambayo producer anaweza kuisikia na kuitumia katika boom baps. Kwa hiyo haijalishi itakuwa katika aina gani ya muziki.
Yeah.
Sasa hizi nyimbo za hawa wazee wetu wa zamani, Pala anachukua sampuli ambayo ni melodia.
Yeah.
Yaani ni melody kutoka katika nyimbo za wazee hawa, anazileta huku katika aina hii ya boom baps, alafu anaongeza baadhi ya vitu ambazo inakuwa ni drum pamoja na bass, atafanya na percussion kidogo, alafu mchenguaji atakuja kuwa juu ya vile vikorokoro.
Okay, ambapo anatofautiana na Duke Tachez, atatofautiana na Mujahuki,
Pala ana sound tofauti ambayo alionayo Pala ni tofauti na alionayo Ngwesa, ni tofauti na alionayo Duke, ni tofauti na alionayo Kita the Pro.
Kita, nayo Tenth Wonder.
Yeah. Kwa kila mtu ana sound tofauti.
Pamoja na kusaundi tofauti, ina maana inakuwa imemtengenezea aina tofauti ya boom bap au inakuwa sasa ni nini?
Aina ya boom baps, boom baps ni kick na snare.
Yeah.
Yaani pale palipo na boom pap, boom pap, kwa sababu boom ni kick alafu pap ni snare.
Yeah. Ndo boom bap, kubap ndo, yeah.
Kwa hiyo vijengo vya boom baps ni kick na snare na bass.
Yeah.
Hivi ni tunaitaga ni vijengo ujazo ambavyo ni melodia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo BPM, kick na snare na bass ndo boom baps.
Yeah. Oh yeah.
Yeah.
Bana, kuna mengi sana ambayo ukijitokeza siku ya tarehe 24 siku ya Ijumaa, utaondoka nayo. Ukumbi ni pale kwa Voko Nganza, si ndio?
Tutafanyia kwa Voko pale nje, tukio zima litakuwa pale.
Mbali na kupata elimu pia kuna burudani, kwa sababu wachenguaji pamoja na wadundishaji pia watakuwa sehemu ya mchezo wapo. Mausha Prasta pia nitajitahidi kuwepo pale. Tuweze kupata knowledge kwa pamoja, tu discuss kwa pamoja kile ambacho tunaelewa. Tukiongozwa pia na Professor Black Ninja kutoka BBC Boom Bap Clinic, wakishirikiana na Hakuna Matata Entertainment. Black Ninja, tukiachana na hii hapa So Far So Good, toka umeanza ni mkoa ngapi huu?
Kwa sasa hivi ni mkoa wa pili kwa sababu nilianza Arusha, nimekuja Mwanza.
Mkoa wa pili.
Kwa hiyo nitakuwa na rest kidogo, alafu tutaendelea mikoa mingine miwili ambayo itafunga tukio.
Na target ni mikoa mingapi kwa Tanzania?
Tumetarget mikoa minne kama sio mitano.
Yeah.
Kwa tumeanza kwanza na hii kwa mwezi huu kwanza tumefanya hii hapa kwa sababu kila kitu tunakiweka katika mfumo wa ushirikiano. Unajua hatuna nguvu bado ila tunapambana. Kwa hiyo mabraza kama Hakuna Matata Big Z anaweza akasema bwana, hebu ngoja tupambane hapa bwana, ili mradi yeye sio kwamba mchanaji wala kitu gani. Yeye ni shabiki ambaye anapenda kusikia wachenguaji wapate elimu, wapiga mabiti wawepo, wafanye vitu vizuri. Kwa hiyo anachokifanya ni kwamba bwana Black inabidi uende sehemu hapo kawape elimu. Kwa hiyo kinauli hicho, hebu kimbia. Kwa hivyo.
Boom Bap ambaye anaifanya Black Ninja mpaka anatoa elimu kwa wadundishaji wengine na watu wengine ambao wanaishi hapa culture. Hii elimu Black Ninja nikikufuatilia kwenu ni Ilolo Mbeya. Hii elimu umeipata ukiwa hapa hapa Bongo mzee wangu, au ulisha safiri na meli, pengine labda uliruka na mwewe kwenda kuipata hiyo hapo knowledge ambayo unakuja kuihamisha kwetu sasa? Safari kidogo ilikuwaje, at least kwa dakika mbili? Mtu anajiuliza tu, Black Ninja anakuja kutoa elimu, mwalimu wa muziki, ilikuwaje kwaje mpaka umejipata hapo?
Ilikuwaje?
Ndio.
Unajua historia yangu mimi na hip hop, mama ndo alianza kupenda hip hop kabla ya mimi. Mimi sikuwa na ndoto na hip hop. Hichi kitu kiko wazi. Bi mkubwa wangu mimi ndo alikuwa anapenda kuchana na alikuwa anapenda muziki ya kurap.
Oh yeah.
Kwa hiyo mimi nilikuwa katika mazingira ambayo namuona mama anapenda muziki afu mimi sipendi muziki. Mimi ndoto yangu ilikuwa gani? Kulikuwa kuna ile mikokoteni na matairi ya gari, si ndio?
Yeah. Yeah.
Na sisi tulikuwa Mbeya pale tunaokota vyuma. Kwa hiyo tulikuwa tuna, mimi ndoto yangu sababu shule nilikuwa kipindi hicho bado nimeona shule haina issue. Kwa hiyo nikawa natamani ninunue ule mkokoteni ambao una matairi ya gari ili nikibeba vyuma na kilo za kutosha nipate hela nyingi. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa ndoto yangu kubwa.
Kwa hiyo muziki nilivyokuwa namuona bi mkubwa, yeye ndo alikuwa na kanda nyingi, LP nyingi ambazo niko nazo nyumbani, kanda hizi niko nazo nyumbani za mama. Mama alikuwa ananitembeza mimi kwa mguu, redio kwa sababu alikuwa anauza kilabuni. Kwa hiyo redio anaiweka mgongoni, anaifunga, mimi ananishika mkono. Sasa nilikuwa naona kama kero, nimechoka, si unajua ile mama anasema tembea, redio yeye ndo anaona ndo mtoto.
Makelele nini? Hapo enzi hizo labda unakumbuka midundo ambayo ulikuwa unaisikia pia na watu ambao walikuwa wanafanya.
Mimi nilikuwa sina issue kabisa na muziki. Mimi nilikuwa naona tu makelele tu ya mama.
Ulivyokuja kukua hujajuaga kwamba hii ngoma nilikuwa naisikiza tangu enzi zile bi mkubwa?
Sasa cha kwanza kabisa ambacho nilikuja kuobserve kwa mama ni kwamba mama alikuwa na kanda ya Slum Village ambayo ni P-Rock na Nice na J Dilla, Once Upon a Time, ambayo nilikuta kwa mama, na Ready to Die ya Biggie album ilikuwepo.
Yeah. Yeah.
Sasa nilikuwa nasema kumbe hii album, kumbe iliwaga mkanda hii mama aliipata wapi? Mama alikuwa na vijana fulani wakina brother wale wakina wako Mwanjelo pale mjini, watoto wa kishua, kwa kuwa anampa kanda, hata ajui Kiingereza yeye ana play tu kilabuni ili mradi mizuka.
Yeah. Yeah. Melody tu ile pale na mdundo unavyokick.
Kwa hiyo nilivyokuja kuanza ndo nikakutana na hizo kanda kwamba kumbe kuna kanda ya Slum Village, kuna kanda ya Wu-Tang Clan, Chamber sijui nini na nini na nini, ndo nikawa nimeshtukia hizo.
Yeah. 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 Kwa Black Ninja, kwa sababu kutokana na time yetu ulianzia kule, ikawaje sasa mpaka sasa wewe ni mwalimu unatufundisha hapa pia?
Baadaye ndo nikaenda shule sasa.
Yeah, hapa hapa Bongo ama
Yaani hapa hapa tu Bongo nikaenda shule na vyuo vingine vya nje pia, si unajua unasoma, kuna vyuo vingine vya nje ambavyo huko Tanzania unasoma nje pia.
Yeah.
Hivyo tukavi.
Kwa mlengo wa kuinspire watu unaweza labda ukavimention. Chali yuko Luchelele pale, yuko machinjioni, anataka aguseguse na yeye amshawishi mzazi wake ampeleke kwenye chuo cha muziki.
Unaweza kwa sababu mimi tumeenda mlimani. Sio kwamba mlimani kwamba watakufundisha hip hop, hapana. Sema mziki in general.
Tufundishwe muziki in general.
Manake ukiacha hapo, manake kuna chuo Marekani kule ambavyo ni Howard University, wana zile kozi zao wanaweza kafanya, unalipia unasoma, yani unatokea unalipia unasoma.
Yeah. Yeah. Yeah.
KRS-One wana darasa pia, unaweza ukalipia pia.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa nasoma pale ambapo Grandmaster Flash alikuwa na darasa lake la online pia ambalo mpaka sasa hivi lipo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unasoma, una join, unasoma. Kwa hiyo kila kitu ambacho kilikuwa kinahusu hip hop mimi nilikuwa na join. Kwamba nasoma nijue ili nione inakuwaje, vitu kama hivyo.
Unasoma, acquire knowledge, yeah. Oh yeah, lakini pia last year ulikuja na kampeni ya kutoa elimu ya hip hop kuanzia kwa watoto wadogo.
Yeah.
Niliona pia ulikuwa unipambania sana na kuipromote sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini unfortunately sijaona ile movement ikiendelea. Sijui unaweza kaisemea kidogo pia focus yake ilikuwa nini na mpaka hapa mmefikia wapi pia?
Okay. Ile ilikuwa ni kwamba watoto wanatambua vipi utamaduni wa hip hop. Ile bado ipo kwa sababu sosi yake ilikuwa ni kwa muda ule, kwa kipindi kile ambacho tulifanya sana Mtwara.
Yeah.
Tulianza na mkoa mmoja wa Mtwara na tuliweza kufanikiwa kwa asilimia zake.
Oh yeah.
Kwa hiyo tukafanya Mtwara na pale pale da. Na focus kubwa ilikuwa ni kwamba unajua sasa hivi mziki unasambaa zaidi kwa watoto kabla ya watu wazima.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni kwamba tukisambaza maarifa ya utamaduni wa hip hop katika kizazi cha hichi kidogo, ni rahisi kukaa katika kichwa kuliko mtu mzima.
Yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo tulianzia huku chini ili tupande juu.
Kulikuwa tu yani ilikuja randomly tuanze na Mtwara au kuna the major reason ambayo ilisababisha
Mtwara ni kwa sababu hakuna asili ya utamaduni wa hip hop na Mtwara.
ya hip hop sana? Yeah.
Kwa hiyo tuliteua Mtwara kwamba inaweza ikawa ni sehemu chachu ya watu kutambua, kwa sababu Mtwara haina historia kwamba labda kuna mchanaji fulani nani nani, japo hivi.
Okay. Yeah. Black Ninja challenge question hii hapa, au sio? Tumeshuhudia S2KIZZY Zombie anajinadi sana katika kizazi hichi na kwa kizazi chote cha maproducers ambao wamesha kutokea hapa Bongo. Ataweza akatoa tu maua kwa P-Funk Majani alafu then yeye ndo anafuata. Imekuja hapa katikati pia wamerumbana na Aba na nini. Maoni yako yapoje kwa kadhia hiyo, kwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea hicho? Wewe una comment yako ni nini kwa hicho ambacho alikuwa anakisema S2KIZZY?
Yani kwamba yeah.
Yeye ni bora, ukimtoa Majani yeye ndiye kwa maproducers.
Ni bora.
Yeah. Comment yako sasa kwa hicho, kwa huo mjadala kidogo, wewe una kipi cha kuzungumza?
Yani ni kwamba leo hii nikisema Black Ninja mimi ni bora, mimi sina haja ya kutoa comment. Yani mtu mwingine hata akitoa comment, mimi tayari nishasema mimi ni bora.
Yeah.
Na mimi naweza nikasema yeye ni bora yeye, kwa sababu kama mtu anapofika stage fulani, cha kwanza akajiaminia yeye kwamba ni bora, Automatic anakuwa ni shujaa, si ndio?
Yeah.
Na anakuwa anajua anachokiproduce ni kizuri, si ndio?
Yeah.
Hawezi akatokea, kwa nini hajatokea mtu yoyote kutoka wapi? Maproducer wako wengi, si ndio? Hajaibuka akasema mimi ni bora na watu hawajamsikiliza.
Yeah, kaibuka zone. Yeah.
Kwa hiyo mtu anaposema kwamba mimi ni bora, si ndio?
Yeah. Yeah.
Yeye ni bora kwa sababu kajiona yeye. Kwa hiyo huwezi ukaja ukapinga katika matakwa yake anaposema yeye ni bora. Sasa labda angesema kwamba sijajua katika upande gani, ila mimi nasema kama yeye kajiona bora, yeye ni bora.
Au sio? Au sio? Kama ikajiona bora yeye ni bora. Bana, tuko na Black Ninja tumepiga story nyingi, nyingi tu. Tarehe 24 siku ya Ijumaa ndio siku ambayo ataitoa semina pale kwa Voko Nganza hapa hapa jijini Mwanza. Mimi ni Mausha Prasta, nyuma ya kamera yuko Allen Sniper. Asante nyingi ziende kwa Sabrina Fashion. Tuna sign out kama hivi. Tuko na Black Ninja. Kuwa na wakati mwema.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.